Mwingine ameanza na bucha, ana bucha nzuri tu kaweka pale, kamchora ng'ombe vizuri, hajulikani ng'ombe wa rangi gani. Wengine wanachora hadi ng'ombe wa blue. Wewe unauza bucha, ng'ombe rangi yake rangi gani? Ni brown. Mchoraji kaja kukuchorea pale nje ng'ombe wa blue, wewe unauza bucha, ng'ombe kachorwa wa blue pale, rangi ya blue ya ng'ombe, eh? Sasa hapo ndio sasa hapo huyo mteja anakuja kununua nyama ya ng'ombe wa blue. Lazima unavochora weka rangi ambayo inaendana na kile kitu. Ufanya nini? Mtu akiona anaona uhalisia wa ng'ombe mwenyewe pale.
Mkuu wa Wilaya Mafia Aziza Ali Mangosongo amezindua rasmi utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika dirisha la pili la zoezi hilo ambalo jumla ya shilingi milioni 156.8 zimetolewa kwa dirisha la pili. Makundi 21 wanufaikaji hao wamepata mikopo hiyo ambapo vikundi 10 vya wanawake vimepokea shilingi milioni 52.5, vikundi vinane vya vijana wamepokea shilingi milioni 66.8 na watu watatu wenye ulemavu wamepokea kiasi cha shilingi milioni 37.5. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo amewataka wanufaika wa mikopo hiyo kutumia fedha zilizotolewa kwa lengo lililokusudiwa, huku akiwahimiza nidhamu katika biashara zao, umoja na mshikamano.
Lakini kubwa kabisa kuwapongeza wanakikundi wote ambao mko hapa. Mmekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wenu unakuwa, lakini vivyo mnaendelea kulipa kodi za serikali. Hamjataka kujibweteka kubaki nyumbani, mkaamua kujiingiza kwenye biashara mbalimbali. Na leo sasa mnakwenda kuongezewa kile ambacho mnacho ili kutunisha biashara zenu. Hongereni sana. Ni vyema kutambua kwamba mikopo hii sio ruzuku, hivyo mnatakiwa kurejesha fedha hizo kwa kuzingatia vigezo vile vile ambavyo mnapewa, hasa kufuata kanuni na sheria za mikopo. Tunatakiwa tuwe wabunifu na wachapakazi katika yale ambayo tunayo kwenda kuyafanya. Pesa hizi tunategemea ziende zikazalishe. Kama ulikuwa una mtaji wa 500,000, tunategemea sasa unaenda kupata kuongezewa ule mtaji uliokuwa nao. Sitegemei kama mtu yule anapata mkopo ndo kwanza anaanza biashara. Kuna watu ambao walishakuwa na biashara wanaendelea pale ambapo fanya nini walipofikia. Kwa kama mtaji wako ni 500,000, tunategemea unaenda kuongezeka, unaweza kufika milioni hata milioni 1, milioni 2, milioni 3. Kwa utakapokuwa mtaji umeongezeka, ni waombe sana tusile mitaji. Lakini kuna vikundi leo mnapata mikopo hapo mko watano, sita, saba. Baada ya wiki, baada ya mwezi tunasikia kile kikundi wamegombana, ugomvi mkubwa ambao ugomvi ule hawezi kuamua yoyote, ataamua DC au dasi. Jamani, mmekuja kwa pamoja, mmeshikana mikono mpaka hapa, tumewapa mikopo. Baada ya mwezi unasikia kikundi kile kimesambaratika, wamegombana. Kipo kikundi wamegombana watu. Walipata mkopo uliopita tu, yani hapa juzi tu walipata mkopo, mmoja kashajitoa, hawaelewani, tafrani tupu. Niwaombeni sana sana, tumekuja kwa pamoja ili jahazi tufike nao kwa tujifunze kuvumiliana.
Aidha, Mangosongo ametoa rai kwa wananchi wa Mafia kuacha kutoa lawama na kusikiliza taarifa za upotoshaji kuhusu mikopo ya asilimia 10 na badala yake watoe ushirikiano kwa serikali katika uwajibikaji wa kulipa kodi na ushuru pamoja na kubuni vyanzo vipya vya mapato ili fedha inayotengwa kwa ajili ya mikopo iwe nyingi na wanufaikaji wawe wengi zaidi.
Ndugu zangu, vikundi 60 vimepata mkopo katika halmashauri yetu, lakini naona kuna maneno ya kubeza huko kwamba kwa kile vikundi kina mama wapate mikopo, vijana wapate mikopo. Hivi vikundi 60 vya ambavyo vimepata mikopo, kila kikundi kilikuwa na watu watano mpaka 10. Tuchukulie kila kikundi kilikuwa tuseme na watu 7 au 10. 10 mara 60 wangapi hapo? 600, si ndio? Sasa inaonekana kama mikopo haijatolewa, malalamiko yanakuwa mengi. Mimi kuna siku ya awamu ya kwanza wakati nimekuja hapa nilikuta kina mama na vijana na wenye ulemavu walikuwepo wengi, ukumbi mzima ulijaa, na tukatoa ile hundi na wakawekewa. Labda watu wanaongea sana, labda hawajui yale mahesabu Na miongozo ya mkopo inatokaje? Mfano, sisi tuko halmashauri ya wilaya Mafia, makusanyo yetu shilingi ngapi kwa mwaka ya ndani? Bilioni 2 kwa sasa hivi. Bilioni 2, toa 10% ya bilioni 2 ni shilingi ngapi? Milioni 200. Kwa hiyo inatakiwa tutoe mikopo ya shilingi milioni 200. Sawa? Sisi tuitoa milioni 461 awamu ya kwanza. Kwa sababu gani? Marejesho ya nyuma tuliyakusanya ndio yakaja yakaongezeka na ile milioni 200. Kwa hiyo makusanyo ya nyuma tuliyakusanya ambayo wana vikundi walikuwa wanaleta ndio akafikia milioni 461 tukayagawa. Na serikali wangekaa na sisi kuona namna gani bora ya tuweze kuhangaika kutafuta vyanzo vya mapato ili halmashauri yetu tutoke kwenye bilioni 2 makusanyo twende walau kwenye bilioni 5 ili 10% ya halmashauri iwe milioni 500 ili iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Hiyo ndio formula. Tupo sawa ndugu zangu? Kwa hiyo sio kwamba hatutaki kuwafikia, sio kwamba hatuwapendi, sio kwamba serikali imebagua, ni kile ambacho kinafanya nini? Kinachokusanywa. Nimesema hapa kwanza niseme hivi ili tupate kufanya nini? Kuelewana.
Shakida Miharo akitoa neno la shukrani kwa niaba na vikundi wenzake ameushukuru uongozi wa wilaya Mafia, halmashauri na serikali kwa ujumla kwa kuendelea kuwajali na kuhakikisha kuwainua kiuchumi, jambo ambalo linapelekea kuwawezesha kuchangia pato la serikali nchini.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa ujumla, lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa DC na wasaidizi wake, bila kusahau dedi, watendaji kata, vijiji, maafisa maendeleo, waratibu wa mafunzo, bila kusahau benki za NMB na CRDB kwa kujengea uwezo wa kutuongoza kuhakikisha mikopo hii inafikia malengo ya kuleta manufaa kwa wanufaika. Kipekee kabisa tumshukuru mama yetu Bi Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mafia, kwa uongozi wake wa kuendelea kusimamia dira ya ilani ya chama chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan ya kuwezesha wanawake, vijana, walemavu kujikomboa kiuchumi. Itoshe kusema mitano tena kwa mama.
Baadhi ya wadau kutoka taasisi za kifedha CRDB na NMB Bank wametoa ushauri kwa wanufaikaji wa mikopo ya asilimia 10 huku wakiwahamasisha kurejesha mikopo hiyo kwa wakati.
Tumetoa mikopo kwa serikali, si ndio? Inaitwa nini jamani? Ni mikopo, si ndio? Sasa tumetoa mikopo katika vikundi, ni washauri kitu kimoja. Kwenye vikundi hivyo tuangalie sisi kama kuna mtu yeyote tunaona anataka kutukwamisha katika kuleta marejesho. Jamani, hizi hela zinatakiwa zirudi. Hebu mwambie jirani yako pesa zinatakiwa zirudi. Sasa zinarudije? Kama sisi wenyewe, yani kama sisi vikundi hatujakuwa na msimamo, tunaona kabisa kuna mtu anatukwamisha, tuhakikishe ile siku ya marejesho jamani tumerejesha, kwa sababu unaporejesha ndio tunapata fursa ya kukopa tena.
Lakini serikali imeweza kuangalia na kuweza kuwapa fursa hiyo. So cha muhimu ni nini? Tumepewa hiyo fursa, lakini muda wowote tunaweza tukanyang'anywa. Tunanyang'anywa kwa sababu gani? Tukishindwa kutimiza malengo ambayo yamekusudiwa. Malengo hayo ni yapi? Sisi tumekuja kukopa kwa malengo fulani, labda kwenda kujiendeleza kwenye biashara yetu ndogo ndogo ili tuweze kuamua vipato vyetu. Lakini sasa tusipoenda kutimiza yale malengo kwa pesa hizi za mikopo, tutanyang'anywa hiyo fursa, kwa maana kwamba tutashindwa kurejesha marejesho kwa wakati unaotakiwa.
Hadija Waziri, Haswa TV.
Piga makofi matatu kwa Mama Samia, piga mitano tunampa tena, piga makofi matatu kwa Mama Samia, twende. Hakuna kama yeye mama, Mama Samia, hakuna kama yeye mama. Barabara ametujengea na mikopo ametupatia. Piga makofi matatu kwa Mama Samia, twende.